Mchezo wa leo, kitu kile ambacho kiliwatoa mchezoni na hatimaye tumeona dakika za mwanzoni imepata ushindi dakika ya pili kabisa, lakini kitu kile ambacho kiliwatoa mchezoni na kushinda kucheza.
Hapana, mimi naweza nikasema mpira ni mchezo wa nafasi. Unapopata nafasi ukiitumia ndio inaweza kupa faida. Kwa hiyo mimi nadhani wenzetu walipata nafasi chache, wameweza kuzitumia, basi imepelekea kuwapa matokeo.
Okay, mchezaji gani ambao ulimwona nyota katika mchezo wa leo?
Hapana, mimi nachoamini leo kila mmoja alikuwa kwa performance nzuri ambayo kila mmoja alitamani kuisaidia timu yake ipate matokeo. Kwa hiyo mimi nadhani kwangu mimi naona mpira ulikuwa 50-50 tu.
Okay, mliwahi kucheza na Simba na mkatoka sare bila kufungana mkiwa nyumbani. Leo mmekuja kucheza na Yanga. Performance ya msimu huu ya Yanga na msimu uliopita kuna utofauti kidogo?
Mimi naweza nikasema kwa sisi jinsi tulivyojipanga leo ilikuwa ipo juu, lakini sisi wenyewe tulijipanga kuhakikisha tunapambana nao na kuweza kuamudu. Nashukuru Mungu japo tumeweza kupoteza, lakini tumeweza kuonyesha kwamba tulikuwa tunahitaji pointi 3.
Okay, kitu gani ambacho ungependa kuambia mashabiki sasa wa Biashara na mashabiki zako?
Kikubwa nadhani wenyewe wameona. Sisi tunawaomba tu wasikate tamaa, waendelee kusupport. Sisi tutaendelea kupambana kuja kuwapa hizo pointi 3 na tuweze kujiwekea nafasi nzuri zaidi hapo.
Ni kweli kuna wakati huwa timu hizi, pole, unaumia? Pole sana. Lakini kuna wakati kuna ukweli wote kwamba timu hizi huwa zinalipwa na timu pinzani ili kufanya labda kucheza vizuri sana katika mchezo hii ya Simba na Yanga.
Hapana, si wenyewe kama timu tulishajiwekea malengo tangu tunaanza ligi kuhakikisha tunamaliza kwenye nafasi nzuri za juu zaidi.
Okay, mchezo mwema katika siku nyingine.
Asante.
Kiongozi kapteni.